Msanii wa Bongo Movie Kajala Frida aka Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula ambaye of course huyu ni mtoto wa kwanza na wa pekee wa Kajala na ni mtoto ambaye alimpata alipokuwa na uhusiano wa kimapenzi na producer ambaye kipindi hicho alikuwa ni namba moja kwenye Bongo Flava, namzungumzia P-Funk Majani, na wamekuwa karibu sana kiukweli, kwa maana ya Paula pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Kajala, na wamekuwa sasa hivi kama mapacha hivi, na upacha wao wameutumia zaidi sasa hivi katika kutafuta biashara za hapa na pale, na wameshaanza kupata sasa ubalozi ama endorsement pamoja na zile deals za kuinfluence ama influencing deals pamoja, yani kwa maana ya mama pamoja na mtoto. Na of course juzi kati pia tumeona picha nyingi sana wakiziposti kwenye peji zao za Instagram, lakini pia zikipostiwa pia na duka ambalo linapatikana pale GSM Mall jijini Dar es Salaam, duka la Max ambalo limekuwa likiuza nguo hasa za kike rasmi, au sio? Sasa wametumika sana katika kutangaza mavazi ambayo yanauzwa katika duka hilo, kwa maana ya mavazi ya mama pamoja na mwanae, na uwili wao ama wao kuwa pamoja kumekuwa kama kukiwavutia watu wengi sana, japo kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiona kama Kajala amekuwa kama akimharibu hivi mtoto wake Paula kwa kumuingiza kwenye showbiz na kumfanya awe hivi ambavyo yuko leo. Sote tunajua kwamba Paula sasa hivi anatoka ama ana date na Rayvanny, msanii wa Bongo Flava kutoka pale WCB Wasafi, na kumekuwa kuna mambo mengi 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 sana ambayo yametokea hapo nyuma. Na moja kati ya skendo kubwa ambayo imetokea juzi, haina hata siku 5, ni zile picha za utupu za mwanamke mmoja ambaye anaonekana kufanana na Kajala, lakini pia mwanamke huyu akiwa amepiga picha akiwa katika mkao wa kihasara hasara pamoja na binti mdogo mwenye rika kama la Paula, na ikawa inaonekana kama vile hizi ni picha za Kajala pamoja na mwanae Paula. Sasa inavyoonekana ni kama hizi skendo ama upamoja wao umewafanya wastuke hivi kidogo na waone kama kumbe wao kuwa pamoja pamoja na umaarufu ambao wako nao, lakini kumbe wao ni deal na kuna vitu vingine vingi ambavyo wanaweza kuvifanya na vikawaingizia hela ama mkwanja mrefu. Na of course hiyo imekuja baada ya hizo skendo ambazo nimezisema hapo mwanzoni mwa hii story, lakini pia namna ambavyo watu wamekuwa wakiwaona kwa maana ya Paula pamoja na mama yake Kajala, upamoja wao, namna ambavyo wamekuwa marafiki sawa, na wamekuwa kama mapacha hivi. Sasa kupitia Instagram account ya Kajala Masanja ameposti posti kama mbili hivi, kama masaa mawili na nusu ama matatu yaliyopita, na posti ya kwanza ni hiyo ambayo unaiona ni kama tangazo hivi la kipindi chao kipya cha maisha halisi kwa maana ya reality TV show ambaye wao wameibatiza jina la Mom and Daughter Like Twins Reality Show. Sawa. Kwa hiyo ile ambayo imetoka na pamoja na hii ni picha mbili ama posta mbili ambazo zimewekwa kama matangazo ya kuonesha ujio wa hiyo reality TV show yao, ambayo mimi naamini kabisa kwamba itakuwa na watazamaji wengi kwa sababu ya hiki ambacho kwa pamoja wamekuwa wakikipitia kwenye mitandao, lakini pia kwenye maisha yao halisi. Na Kajala of course akaweka hiyo caption ambayo unaiona hapo, ameandika Mom and Daughter Like Twins Lifestyle Reality Show coming soon on your TV. Akaandika casting ni yeye mwenyewe Kajala Frida pamoja na mwanae The Real Paula Kajala, na director ni Lamata Leah. Sote tunamfahamu vizuri sana, amekuwa akidirect series nyingi sana pamoja na movie nyingi kadha wa kadha. Artwork na photograph ameifanya Manifesta Brand, lakini pia behind the scene atahusika mtu mzima Cherehani 1. Na huku chini akaweka hashtag, akaandika back to back, akaandika Golden Bond back to back. Sawa. Mtazamaji, kwa wenzetu Ulaya hivi ni vitu vya kawaida sana. Kama unakuwa na maisha labda pengine wewe na ndugu zako ama wewe na watoto wako ama wewe na mume wako, mnakuwa na maisha ambayo lifestyle yenu kama inawavutia watu wengi sana, basi mnaona namna ya kuitumia hiyo lifestyle katika kuhakikisha kwamba mnaingiza mkwanja mrefu. Hiyo imeanza kuja Bongo kwa sababu tayari unaona hapa kwamba Paula pamoja na mama yake Kajala wanakuja na reality TV show ya lifestyle yao, namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wanaamka, namna ambavyo wanakuwa wako pamoja, mama na binti kama mapacha. Sawa, sijajua mtazamaji Wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Acha mtazamo wako hapo chini, niambie hiki kipindi kikija katika TV yako, je, utakitazama? Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa story nyingi zaidi.